Wa Ayoma Media tupo na HASSAN KESSY, mchezaji wa KMC. Leo ameondoka na alama moja katika uwanja huu wa Uhuru dhidi ya Tanzania Prisons. Tusikie kutoka kwake ana kipi cha kutuambia baada ya kuongeza alama moja kwenye alama 31 ambazo alikuwa nazo na sasa hivi ana alama 32. Hassan, poleni kwa kupoteza alama tatu katika uwanja wa nyumbani.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote tumemaliza mchezo salama na mpira ndio matokeo yapo jinsi yalivyo. Sisi tulikuwa tunahitaji matokeo, lakini ndio hivyo, mechi imetoka matokeo ya sare. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamwomba atujalie kwenye uwanja wa mazoezi, mwalimu kuna vitu ataongeza ili tuje tuweze mechi zinazokuja za nyumbani tuweze kupata matokeo.
Mlionekana mlipata nafasi nyingi sana lakini hamkuzitumia. Nadhani shida ilikuwa nini hasa? Kipindi cha kwanza mlipata nafasi nyingi sana.
Hiyo ni mwalimu sasa ndio mwenyewe ataenda ataangalia, atakuja atatuambia, tutaweza kufanyia kazi ili mchezo unaokuja tuweze kufanya vizuri zaidi.
Hassan, kwa upande wako ligi imekuwa na ugumu gani hasa sasa hivi zimebaki mechi takriban tatu kumalizika kwa msimu huu?
Ligi imekuwa ngumu, ambao kwa wale ambao wako chini huko ambao wanataka kushuka, wale ndio ligi inakuwa ngumu zaidi kwa sababu kila mtu anahitaji matokeo. Kwa hiyo kila mtu anajipanga kwa ajili ya mechi zinazokuja.
Ulishawahi kucheza Yanga na sasa hivi Yanga anaongoza ligi, bakisha akipata alama tatu kwenye mchezo wa kesho basi anatangaza ubingwa. Vipi dua zako, unampa nani kati ya Yanga na Coast?
Ni mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Mtu aliyojiandaa vizuri ndio anaweza kupata matokeo.
Vipi kiwango cha Yanga Sports Club msimu huu unakizungumziaje wewe kama mchezaji ambaye ulishapita pale na wachezaji ambao waliopo kwa sasa?
Hao wamejipanga na ndio maana unaona wako kwenye nafasi ya ubingwa. Kwa hiyo walijipanga, basi ndio maana wameweza kutawala ligi na kuchukua ubingwa kwa msimu huu.
Kwa nafasi mliopo KMC ni wazi kabisa hamtopata zile nafasi nne za kushiriki mataifa. Hii kwako wewe kama mchezaji unaichukuliaje na mnajipangaje kwa msimu unaofuata kuhakikisha kwamba mnarudi tena kama ambavyo mlishiriki mataifa msimu uliopita?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, atatujalia, atujalie afya, tukutane tena basi.
Shukrani sana.
Asante.